Yes, mambo vipi ndugu zangu? Naitwa producer Obby Keyz Mwaiteleke au wananiita Obby Touch Music. Ni kutokea hapa hapa studio zetu The King of Music. Leo nimekuja na somo adimu kidogo, adimu sana kwa sababu fuatilia utakavyoweza utakuta sehemu wanafundisha jinsi ya kutengeneza sequencer. Kwa sababu mimi pia ni mwanamuziki mwenzenu, nikaona sio vibaya tukashirikishana, tukashare kile ambacho nakielewa. Sequencer ni piga nikusikilizishe hizi sheka peke yake zinavyosikika, yani rhythm ya sheka peke yake. Zangu zilikuwa zinalia hivi. Unaona? Kitu changu cha pili kupiga ndani ya hizi sheka hii ni plug ya Purity. Nilipiga hivi hapa. Unaona? Na kitu kingine nilipiga hizi snap. Snap zipo kama clap hivi, ila sio clap kabisa. Zilikuwa zinalia hivi. Hivyo tu. Na kitu kingine ambacho nilikipiga, nilitumia pia Purity hiyo hiyo hivi hapa. Kama tumba hivi. Kitu kingine pia nilipiga ni clap. Sasa hii nilikuja kujazia na clap. Unaona? Na pattern namba 2 nikaja nikapiga kitu hiki hapa hichi. Ambapo nikifungulia na hivi vingine itasikika hivi. Ya, na kitu kingine cha mwisho ambacho nilikifanya, nilifanya pia niliongezea sheka sasa zingine hizi hapa. Na nyingine nikaweka hii hapa. Unaona, nikaja nikaongezea na hii. Unaona, nikaja nikaongezea na tom hizi. Unaona, so nikiunganisha vyote kwa pamoja ndo napata sasa hii napata sequencer iliyokamilika ya worship. Ya, kwa hiyo kitu cha muhimu sasa cha mwisho cha kuzingatia, unatakiwa uzifanyie mixing hivi vitu ulivyovipiga hapo kwa ajili sasa ya kupata, kwa sababu hii ni sequence ambayo juu atakuja ataongezeka drama, atakuwa anafanya drama. Kwa hiyo ili vitu vile vinasikika kwa utulivu, yani sasa ionekane ni sequence, lazima uje huku uifanyie mixing. Kwa mfano mimi hapa nimefanya tu balance, sijafanya mixing yoyote. Kwa lazima uwe umefanya mixing ili vitu vyako viwe vinasikika kwa utulivu. Nitakuja na somo lingine ni jinsi gani unaweza kufanya mixing ya hizi beat au sequencer.
Lakini kwa leo nitaishia hapa. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kushare, comment na kusubscribe channel hii. Asante sana.